Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa.
Kama tulivyokubaliana sisi vijana ambao tunajishughulisha na shughuli hii ya daladala kwamba tutaanza mwaka na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu Geita inasonga mbele. Tumetoka kwenye sekta ya elimu na sasa tumekuja kwenye sekta ya afya. Hapa tulipo panaitwa Mtakuja, kwa maana kila mmoja anaweza kafanya nini akaja. Yawezekana dada zetu na mama zetu wakaja hapa kwa ajili ya kujifungua na kuongeza idadi ya watu duniani. Wanahitaji wakute mazingira bora na mazingira mazuri. Yawezekana katika shughuli zetu tukapata ajali, tukavunjika mikono na miguu, na Mungu aendelee kutuepusha. Lakini likikupata hilo, unahitaji huduma ya afya, uje hospitali ukute mazingira bora, mazingira mazuri. Yawezekana una maradhi ya kawaida, unaumwa, utakuja hapa kwa ajili ya kuja kupata matibabu. Lakini yawezekana ukafika hapa, kanuni aliyoiumba Mungu ikatimia ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Mungu awalaze mahali pema peponi wale wote ambao wametangulia mbele za haki. Mungu aendelee kutupa umri mrefu, lakini atujalie mwisho mwema. Unapofika mwisho wa maisha yako hapa duniani, hapa hospitali pia kuna sehemu maalum lazima uende ukahifadhiwe kabla ya kwenda wapi? Kaburini. Na sehemu yenyewe inaitwa mochwari. Sasa mazingira yote haya ambayo nimeyasema lazima yawe mazuri. Watanzania wanapokuja kwenye hospitali yetu hapa ya manispaa ya Geita wakute mazingira mazuri. Hospitali yetu hii ya wilaya ni hospitali kongwe, ni ya muda mrefu sana. Majengo yamechoka maeneo mbalimbali. Nataka niwaambie vijana wenzangu wa daladala, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi kwa ajili ya kujenga majengo ya kisasa ya huduma na kufanya maboresho kwenye hospitali yetu ili iwe ni ya kisasa. Makofi kwa Daktari Samia Suluhu. Tunayo makundi mengi. Leo mmepata bahati, limekuwa kundi la kwanza kwa mwaka 2025. Nimewaleteni hapa mje muone mamilioni na mabilioni ya shilingi yaliyoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan yanavyoboresha hospitali yetu ya manispaa ya Geita. Hongereni kwa kuwa wa kwanza kuja kuona maendeleo ya namna hii.
Ni nafasi yao ya kujivunia na kuona ni jinsi gani serikali ya awamu ya sita imefanya au imewafanyia katika maendeleo ya nchi hii. Nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mwaka uliopita tuliouaga jana alitupatia shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa majengo mapya katika halmashauri ya manispaa yetu ya Geita. Wengi mtakumbuka na historia ya hii hospitali. Hii hospitali ni moja kati ya hospitali kongwe zilizoko nchini Tanzania. Kwa historia imejengwa mwaka 1956. Sasa mtaona sasa wengine hata tukuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mwaka ulioisha wa mwaka 2004, 2024 akaona aitazame kwa jicho la kipekee, kwa sababu tangu majengo yajengwe hayajawahi kufanywa maboresho. Lakini pia kwa nafasi hiyo hiyo yapo majengo ya kisasa ambayo yamejengwa. Jengo la kwanza ni jengo la upasuaji. Tunaamini sisi ni vijana, ni watafutaji, lakini katika kutafuta kuna ajali mbalimbali tunazipata. Lakini je, tutahudumiwa kwenye majengo yale yale yaliyochoka? Tukasema hapana, tuwe na jengo moja la upasuaji la kisasa ambalo upande mmoja watahudumiwa wakina mama wajawazito wanaokuja kujifungua kwa ajili ya operation, lakini upande mwingine watahudumiwa watu wengine ambao wana changamoto za kuhitaji upasuaji. Kwa hiyo ni jengo letu la kisasa lenye vyumba viwili vya upasuaji ambao unaweza ukafanyika kwa wakati mmoja.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School Ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.